Jina lake halisi anaitwa Nasib Abdul Juma. Ukipenda unaweza kumuita Diamond Platnumz, ila nowadays watu wanamuita Simba. Bwana, hiyo ni performance yake kwenye kipindi kipya kabisa kilichoanzishwa na Grammy. Hii ni New Digital Performance Series ambacho huwa kinaruka kila Jumanne. Kilianzishwa rasmi ilikuwa ni Septemba 28 mwaka jana 2021, na hiki kinahusisha global music. Wamezingatia sasa mziki kama Afrobeats kutokea hapa barani Afrika, lakini pia wamezingatia K-pop. Huu ni muziki kutokea huko Korea, ni pop kutokea huko Korea, iwe ni South Korea au North Korea, lakini pia kuna Latin music, muziki wa Kilatini. Wasanii kadha wa kadha kutokea kila pande ya dunia tayari wamekwisha shiriki kwenye hiyo digital performance series. Msanii kama Sorry kutoka South Korea, lakini pia kuna msanii kama Candy Bleakz kutoka Nigeria, na wasanii wengine kadha wa kadha wa Kilatini wameshafanya shows katika hiyo New Digital Performance Series, kipindi ambacho wamekipa jina la Global Spin. Nadhani hapa wanataka kuwachota mashabiki wengi kutoka kila pande ya dunia. Na siku ya jana ilikuwa ni zamu ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na ameperform wimbo ambao ni mpya kabisa, haujawahi kusikika popote pale. Kwa mara ya kwanza umesikika kwenye hicho kipindi cha au kwenye hiyo shows iliyoandaliwa na Grammy ya Global Spin. Wimbo unaitwa Gidi. Bonge moja la performance, nimeitazama mara 20 20. Yaani tangu wameiachia rasmi Grammy wao wenyewe, nimekuwa nikirudia mara nyingi as more as I can ili niweze kuona maajabu ambayo Diamond Platnumz ameyafanya humo ndani, na ama kwa hakika naweza kusema amefanya makubwa. Ukijaribu kuangalia pia wasanii wengine waliowahi kuperform katika hicho kipindi pia, msanii kama Candy Bleakz na wengineo, naona pia walifanya makubwa, walijitahidi sana. Hakuna msanii ambaye aliichukulia hiyo show kwa udogo na kufanya kitu cha kawaida. Naona wote walikuwa wameandaa performance kali sana, ila Diamond Platnumz performance yake naona ni kali zaidi. Ametupa ile flavor ya muziki wa Afrobeat, muziki wa hapa nyumbani, muziki wa hapa barani Afrika, na ameandika historia nyingine tena, I mean. Anakuwa msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye hiyo digital performance series iliyoandaliwa na Grammy kwa mara ya kwanza kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Sio msanii wa kwanza kutokea barani Afrika, wameshawahi kina Candy Bleakz, ila kutokea hapa Afrika Mashariki Diamond Platnumz anakuwa msanii wa kwanza kutumbuiza kwenye hiyo digital performance series iliyopewa jina la Global Spin iliyoandaliwa na Grammy wao wenyewe. Diamond Platnumz amevalia codes za red mwanzo mpaka mwisho, full red, na amemtumia yule dancer ali dance kwenye ngoma yake ya JJ, na ngoma ya Gidi inaendana vile vile na ngoma ya JJ. Anaitwa Malaika huyo mdada, anacheza kweli kweli. Nadhani watu wengi watakuwa wamependa kile kitu ambacho amekifanya. Naomba nikusomee maoni ya waja wawili watatu uone namna gani wamekubali kitu ambacho amekifanya. Wengine najua watakuwa wanatokea huko nchini Marekani, watakuwa wamekubali kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini pia wengine I know watakuwa wanatokea hapa hapa barani Afrika, pengine Nigeria, Cameroon, Ghana, wapi, lakini na imani watakuwa wamekubali kitu ambacho Diamond Platnumz atakuwa amekifanya katika hiyo performance yake kwenye hiyo digital performance series iliyopewa jina la Global Spin na Grammy wao wenyewe. Ukijaribu kuangalia energy, I don't know nani alitoa hii idea, ilikuwa ni kama ukijaribu kuangalia hivyo vitanda ni kama hospitali hivi, alafu hao wadada wote ni madancers, lakini baadaye waliinuka wakaanza kucheza. Ina set kama mbili tu hivi hiyo performance, baadaye ikamalizika, lakini imetulia kweli kweli na ni unyama sana. Mfano huyu anaitwa Pasia Sumaili anasema kwamba let's all gather and show them power this man has. Anaitwa Mpendwa Love anasema kwamba let's all show them the power of Diamond Platnumz, make it the most viewed song. Anaitwa Innocent Zakari anasema kwamba Senegal has won AFCON, congrats to them. As Tanzanians, we are so proud having this man a talented one, Diamond Platnumz. Anaitwa Emmanuel Pinyi anasema kwamba what a great performance, Diamond Platnumz just deserve a Grammy. Na tumwombee mwaka huu Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kushinda Grammy. Ameanza kuwa msanii wa kwanza kuperform kwenye hii digital performance series iliyoandaliwa na Grammy. Ama kwa hakika watakuwa wame notes kitu katika muziki wake, huenda akiachia album kali mwaka huu, tegemea lolote linaweza kutokea. Anaitwa Maven Management anasema kwamba the set and everything is just perfect, magical Diamond Platnumz. Anaitwa pia anasema kwamba Ronaldo and Diamond Platnumz should be given the award. Much love from America, kwamba Ronaldo na Diamond inabidi wapewe dunia yao jamani. Anatokea America huyu. Anaitwa Raymond Martin anasema kwamba I haven't heard this song before. Wow, this must be a new song. Anaitwa Saleh TZ anasema kwamba Diamond Platnumz always never disappoint as you know. Anaitwa Ya Mungu Anthony anasema kwamba you never do bad thing, my favorite artist, pull up more and let the world realize our Tanzanian talent. Anaitwa ZJ anasema kwamba when Diamond Platnumz meet Malaika, the song is a hit already. Na kweli Diamond Platnumz akikutana na Malaika basi mambo yanakuwa on fire. Malaika ni huyo dancer ambaye Diamond Platnumz amemtumia tena kwa mara nyingine tena kwenye performance ya wimbo wake wa Gidi kwenye hiyo digital performance series iliyopewa jina la Global Spin na Grammy. Anaitwa Gospel Vibes anasema kwamba hongera sana kubwa la maadui, keep representing brother Tanzania, we are so proud of you, ila umoe Zuchu sasa. So huyu anatokea, naona wataalamu wengi wa mambo wamejazana hapo na kushambulia kweli kweli. Anaitwa Abdul Nanu anasema kwamba you impressed me every day, you is a lion, love from +31. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba who is here for Diamond Platnumz? I'm here bro. Mi pia Middlesimba niko hapa for Diamond Platnumz. Anaitwa Asma Hussein anasema kwamba sijawahi kujuta kuwa upande wa huyu jamaa, nampenda mpaka nampenda tena. Okay, sawa. Anaitwa Pull the Sky anasema kwamba is it Gidi or Bill Jean? Anyway, it's none of my business. You could have done more my brother. Anaitwa Felix Mgaya anasema kwamba limeshindikana hili toto toka mbuga ya Tandale. Anaitwa Cheuhana anasema kwamba I don't know Swahili but huyu mjinga anajua sana. So umesema hujui Kiswahili jamani? Au jamani, watu wengi naona wamepagawa na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye hiyo show iliyoandaliwa na Grammy. Nasoma comment ya mwisho ya kwake Maba Zizi Tiger Mnyama anasema kwamba nyie, huyu jamaa ni noma sana. Ha? So hiyo ndio performance ya kwake Diamond Platnumz kwenye hiyo digital performance series aliyoifanya iliyopewa jina la Global Spin na Grammy wao wenyewe. So anakuwa msanii wa kwanza kutokea hapa Afrika Mashariki kuperform kwenye hiyo digital performance series iliyoandaliwa na Grammy. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.